Mashine ambayo ina level ya kusaga na kukoboa wakati mmoja. Yaani unaingiza mahindi hapo hapo inasaga na kukoboa, afu unatoa unaenda kupika ugali. Huu ni mtu ambaye watakaokaa nyuma ya magoli watafurahi sana huku mashabiki. Atakayekaa mbele kwenye nyavu, yani nyavu mstari, atakayesimama pale. Kuna mtu tulipigwa tano akapotea wiki tatu, sio mwezi mitatu akapotea haonekani. Kuna mtu alipigwa tano akaumwa mwili mzima.
Akapotea.
Yaani aliumia mwili mzima. Mechi imeisha, anashikwa sikio anaumia, shikwa anaumia, shikwa wapi anaumia, akapotea miezi mitatu.
Yes, hujambo na karibu tena mtazamaji katika channel yetu. Asante kwa kuendelea kutufuatilia katika taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuziweka hapa kupitia channel yetu ya JAhctive TV. Shukrani pia kwako ambaye ndo kwa mara yako ya kwanza kabisa unajiunga na sisi katika channel hii ya JAhctive TV, basi hakikisha unagusa neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo litakufanya wewe uwe mwanafamilia na kujisajili bure kabisa kuweza kupata taarifa zetu mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuziweka hapa kupitia channel hii ya JAhctive TV. Bana kubwa na la zaidi, dirisha la usajili, dirisha dogo la usajili liliweza kufungwa hapo jana na tumeweza kushuhudia basi vilabu mbalimbali vikimaliza ama vikiwa vinakabia ile siku ya mwisho ya dirisha kufungwa kuweza kutambulisha mastaa ambao wamekwisha kuwatambulisha. Young Africans kwa sasa ni tayari wameweza kutambulisha jumla ya wachezaji watatu pekee ambao wamewaongeza katika dirisha hili dogo la usajili ambapo mwisho wa siku limeweza kufungwa hapo jana. Maneno yamekuwa ni mengi kweli kweli yakizungumzwa, lakini mwisho wa siku tukubaliane tu ya kwamba basi kila mmoja pengine amepata kile ambacho alistahili, ama inakuwaje, ndicho ambacho kinakwenda kutazamiwa katika usajili huu ambao umekwisha kukamilika kwa upande wa Young Africans. Tulishuhudia hapo jana klabu ya Yanga ikifanya ama ikifanikiwa kunasa saini ya mshambuliaji raia wa Ivory Coast Joseph Guede Ginodu ambaye ni mchezaji huru baada ya kuachana na klabu ya Tuzlaspor ya Uturuki. Hata hivyo, mshambuliaji huyo mwenye uwezo wa kucheza nafasi tatu za mbele ikiwemo mshambuliaji wa kati, winga zote mbili, anatumia mguu wa kulia. Hata hivyo, inaelezwa kuwa mashine hiyo ya kazi imeweza kusaini kandarasi ama mkataba wa miaka miwili ambapo atapewa jezi nambari 9 ambayo ilikuwa ikivaliwa awali na Fiston Mayele ambaye hata hivyo baada ya kuondoka hapo basi wananchi Young Africans hawajapata mshambuliaji ambaye anaweza kuziba pengo lake licha ya kusajiliwa kwa Hafiz Konkoni, lakini hata hivyo kuweza kuonyesha kile ambacho wananchi walikitaraji kutoka kwake. Nyota huyo tunaarifiwa kwamba atakuwa akilipwa mshahara wa dola 5500 sawa na milioni 13 za Kitanzania, na usajili huo unaenda kuimarisha eneo la ushambuliaji la Young Africans ikiwa ni matakwa ya kocha Miguel Gamondi baada ya kutokuwa na striker wa uhakika baada ya kutokuridhishwa na kiwango cha waliokuwamo akiwemo Hafiz Konkoni sambamba na Kennedy Musonda. Sasa Ginadu ametua kwa ajili ya kuziba nafasi ya Hafiz Konkoni ambaye ametolewa kwa mkopo katika klabu ya Dogan Billing ya Uturuki kwa mkopo mpaka mwishoni mwa msimu. Lakini awali Young Africans ilikuwa imsajili mshambuliaji Ismail Auro Agoro raia wa Togo, lakini kocha wao Miguel Gamondi akamkataa kufuatia star huyo wa FAR Rabat kupoteza nafasi kwenye kikosi chake. Kwa hivyo usajili huu licha ya kwamba unapondwa na wengi kwamba nyota huyo hana makubwa ambayo anayafanya, lakini kocha Miguel Gamondi yeye anakiri kwamba ni mapendekezo yake na ni moja ya mchezaji ambaye anamkubali kuliko kawaida. Mshambuliaji huyo ana uwezo wa kucheza nafasi tatu kama ambavyo nilikujuza, kwa hiyo bado ataendelea kuiofa Young Africans katika maeneo mbalimbali kwenye eneo la ushambuliaji. Kwa hiyo ni usajili ambao umeweza kukamilika hapo jana, lakini rekodi zake ni kama hazitishi kutokana na kile ambacho kinaonekana kwa namna ambavyo kinafanyika ama kwa namna ambavyo inatokea ndani ya klabu ya Young Africans, kwa sababu star huyu mpaka sasa amekwisha kucheza michezo 9 hajafunga bao lolote. Kwa hiyo imekuwa ni story kubwa sana ambayo inazungumzwa, kama katika michezo hiyo hajaweza kufunga bao, je, akiwa na wananchi Young Africans ataweza kuwafanyia makubwa ama itakuwaje? Basi tunasubiri tuweze kuona vile ambavyo mambo yatakwepo ama mambo ambavyo yataweza kuzungumzwa kutokana tu na kile ambacho Young Africans wameweza kukimaliza ama kufunga usajili hivyo. Kwa hivyo kwa mpaka hivi sasa Young Africans wamefanikiwa kusajili wachezaji watatu katika dirisha hili dogo la usajili, wakiweza kumsajili Augustine Okra ambaye ametokea Bechem United ya kule Ghana na tulimuona pia katika michuano ya Mapinduzi Cup.
Akicheza tu katika mchezo mmoja na baadaye alikuja kupata changamoto ya hali ya afya baada ya kugongwa kichwa na kushindwa kufanya makubwa. Lakini pia tumemshuhudia pia Shekan Hamisi kutoka JKU, mchezaji mzawa pia akisajiliwa, ni kiungo huyu. Lakini pia Young Africans hapo jana ameweza kufunga usajili na mchezaji huyu wa kimataifa, star mwingine ambaye kimsingi anakuja kufanya makubwa kama ambavyo ametambulishwa nyota kutoka Ivory Coast Joseph Guede Jinadu, ambaye naye ametambulishwa kama mshambuliaji wa klabu ya Young Africans kuchukua nafasi ya Hafiz Konkoni ambaye ametolewa kwa mkopo. Watu wengi wamekuwa wakizungumza kuhusiana na sajili hizi na mashabiki sometimes wanapiga kelele, kwani timu zinapochukua wachezaji walioachwa, kwa nini timu zinachukua wachezaji ambao wamekwisha kuachwa ama wachezaji huru? Sababu kama Joseph pia huyu wa Young Africans ni mchezaji huru, lakini wachezaji ambao wamemaliza mikataba ama wachezaji ambao wametemwa sehemu nyingine wataenda mbali kuwa labda wanatoka ligi dhaifu ama hazina ushindani mkubwa, lakini shabiki huyo anasahau naye ana jukumu lake la msingi. Mashabiki wa Kariakoo wamekuwa wakizingua sana kuhusiana pia na swala la wachezaji ambao wanasajiliwa, kila mmoja akionyesha basi kwamba kutokuridhishwa na kile ambacho kinaonekana kutokea kwamba mchezaji huyu amesajiliwa akiwa ni mchezaji ambaye ameachwa, kwa nini ifahamike hivyo ama kwa nini lifanyike swala kama hilo? Lakini mwisho wa siku tutakuja kufahamu baada ya usajili huu ambao Young Africans wamekwisha kufanya ni nini ambacho kimejiri. Lakini sasa hapa ni Hafiz Konkoni baada ya kuondoka, basi inaendelea kuongeza idadi ya wachezaji wa Young Africans ambao wameondoka katika kikosi hicho na wachezaji ambao wameingia. Wachezaji ambao wameondoka ama wamepewa mkono kwa heri ni pamoja na Jezi Moloko akipewa thank you, na huyu ni amevunjiwa mkataba moja kwa moja. Lakini Hafiz Konkoni akitolewa kwa mkopo wa hadi mwisho wa msimu kwenda katika klabu ya Dogan Turkey B-League. Lakini pia tumeweza kushuhudia mchezaji wazao kama Crispin Ngushi naye akitolewa kwa mkopo kwenda klabu ya Coastal Union. Tumeshuhudia pia Dennis Nkane akitolewa kwa mkopo kwenda katika klabu ya Mashujaa. Kwa hiyo hawa ni wachezaji ambao Young Africans sasa imeachana nao. Imeachana na wachezaji wanne, lakini wakati huo imeweza kusajili wachezaji watatu katika dirisha hili dogo la usajili. Kwa hiyo hiki ndicho ambacho kimejiri kwa upande wa Young Africans, na kila mmoja basi akijaribu kuwaza kwamba mambo yatakwepo vipi katika sajili hizi ambazo zimeweza kufanyika. Kwa hiyo ni jambo la kusubiri tuweze kuona. Lakini hapa pia tumekusogezea baadhi ya sajili za dirisha dogo ambazo zimeweza kukamilika mpaka siku ya mwisho ya kufungwa kwa dirisha hilo. Tukianza na baadhi ya wachezaji ambao wamekwisha kamilisha sajili zao kwenda katika timu mbalimbali. Tunaye Jimson Mwanuke ambaye alikuwa katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi na ameachwa na kusajiliwa na klabu ya Mtibwa Sugar. Lakini Eric Mwijage kutoka West Armenia kwenda klabu ya Geita Gold. Eric Jora kutoka Geita Gold kwenda klabu ya Mashujaa. Mapinduzi Balama Kipenseli kutoka Coastal Union kwenda klabu ya Mashujaa. Lakini Shaban Idi Chilunda kutoka klabu ya Simba kwenda katika kikosi cha KMC. Meddie Kagere kutoka klabu ya Singida Fountain Gate kwenda klabu ya Namungo Football Club. Lakini Shiza Ramadhani Kichuya kutoka Namungo kwenda JKT Tanzania. Reliant Lusajo kutoka Namungo kwenda Mashujaa Football Club. Babaka Sari kwenda Simba ni mchezaji huru. Lakini Omar Jobe kutoka Zenit kwenda klabu ya Simba kama mchezaji huru. Manu Lobota kutoka FC Lupopo kwenda Ihefu. Abubakari Komen kutoka Singida, lakini pia Fountain Gate kwenda Ihefu. Tunaye pia Augustine Okrah kutoka Bechem United kwenda Young Africans. Shekan Ibrahim Hamis kutoka JKU kwenda Young Africans. Saleh Karabaka kutoka KVZ kwenda klabu ya Simba. Ladack Chasambi kutoka Mtibwa Sugar kwenda klabu ya Simba. Abdalla Lanso kutoka Mlandege kwenda KMC. Lakini Emmanuel Mtumbuka kutoka Stand United kwenda Mashujaa. Nasoro Kapama kutoka Simba kwenda Mtibwa Sugar. Franklin Navarro kutoka Tulua kwenda Azam FC. Yensio Fontes kutoka Itagui kwenda Azam. Lakini David Ulomi kutoka Maloka Swallows kwenda Mashujaa. Akram Hina kutoka KVZ kwenda KMC. Tunaye pia mchezaji Mohamed Mustafa kutoka El Merreikh kwenda Azam. Jacob Benedict kutoka Mbeya Kwanza kwenda Prisons. Lakini Faisal Mkoko mchezaji huru kutoka Prisons.
Lakini pia Abdul Karim Segeja kutoka Kopo kwenda Prisons, Tarek Simba kutoka Geita Gold kwenda Tanzania Prisons, Ali Msengi kutoka Stellenbosch kwenda Prisons, lakini Shabani Msala kutoka Ihefu kwenda Mtibwa, Charles Ilamfia kutoka Ihefu kwenda Mtibwa, Ayubu Semtawa mchezaji huru kuelekea Namungo, lakini Joseph mchezaji huru pia huyu kuelekea Young Africans. Kwa hiyo hizi ndio sajili ambazo zimeweza kukamilika mpaka siku ya mwisho ya dirisha dogo la usajili kuweza kukamilika ama kuweza kufungwa. Kwa hiyo miongoni mwa sajili ndio hizi ambazo zimeonekana kufanya makubwa zaidi, na mwisho siku dirisha ndio limefungwa namna hiyo. Kwa hiyo kila timu pengine imevuna ilichokipanda ama itakuwaje, basi matokeo yanasubiriwa katika swala zima la kuona kwenye pitch, je, wachezaji hao watafanya nini ama wataisaidia nini Young Africans katika michezo mbalimbali. Utakumbuka mchezaji mpya wa klabu ya Young Africans Joseph Guede, raia wa Ivory Coast mwenye miaka 29, amewahi pia kucheza katika klabu ya FAR Rabat ya Morocco kabla ya kupelekwa kwa mkopo katika Umoja wa Falme za Kiarabu katika klabu ya Emirate Club ya Jumuiya ya Falme za Kiarabu. Kwa hiyo ni mchezaji huru, lakini mwisho wa siku ataweza kuwafanyia nini wananchi Young Africans, basi ndicho ambacho kinasubiriwa, na hii ni katika uwanja wa mazoezi. Mengi zaidi yataweza kushuhudiwa kwa hawa wachezaji ambao wamekwisha kusajiliwa, kama wataweza kuleta matokeo chanya ama itakuwaje. Basi ni swala la muda wachezaji hawa kuweza tu kutazamwa katika michuano hii mbalimbali kwamba wataweza kufanya nini. Basi ukiwa na maoni yako usisite kutuandikia hapa. Endelea kukaa nasi katika channel hii, endelea kutufuatilia katika taarifa mbalimbali, kwa sababu sisi ndio ambao tumekuchagua na tutakuhudumia.